Matayarisho yote yamekamilika kwa makala ya tano ya mbio za kila mwaka za Nairobi City Marathon zitakazoandaliwa hapo kesho, huku zaidi ya washiriki 17 wakitarajiwa kushindana katika vitengo vya kilomita 42, 21, 10 na 5. Mbio zote zitaanzia nje ya City Hall katikati mwa jiji la Nairobi na kumalizikia ndani ya bustani ya Uhuru, huku mbio za marathoni za kilomita 42 zilizowavutia wanariadha 1750 zikianzishwa saa 1 kasorobo. Shindano la kilomita 21 nusu marathoni ambalo litakalo washirikisha wanariadha 5050 litang'oa nanga mida ya saa 3. Mbio za umbali wa kilomita 10 za expressway zilizo na washiriki 6550 kunradhi, zitaanza asubuhi, huku kilomita 5 zilizo na washiriki zaidi ya 4000 baadaye zikaendelea. Barabara kadhaa za kuingia na kutoka katikati mwa jiji la Nairobi sawia na barabara kuu za Uhuru na Waiyaki zikifungwa kuanzia hii leo usiku wa manane hadi kesho saa 8 adhuhuri. Washindi wa mbio za kilomita 42 watatuzwa shilingi milioni 3.5, nafasi ya pili milioni 2.25, nao washindi wa shaba watapokea shilingi milioni 1.5. Mbio hizo zinalenga kutangaza jiji la Nairobi, huku Kenya ikiwania kuandaa mashindano ya riadha duniani ya mwaka 2029 au mwaka 2031.
Mbio zote zitaanzia nje ya City Hall katikati ya jiji na kumalizikia ndani ya bustani ya Uhuru, huku mbio za marathoni za kilomita 42 zilizowavutia wanariadha 1750 zikianzishwa saa 1 kasorobo asubuhi.
Tomorrow is going to be a big day. We have the large number of participants this year. Last year we had about 14,000. This year we have almost 18,000. We have 17,575. And it shows the interest from the public. Nairobians are turning out in large numbers to participate in this marathon. They understand the importance of it. And as you can see yourself, the organization is really, really good. You know, we are improving every year.
Shindano la kilomita 21 nusu marathoni ambalo litawashirikisha wanariadha 5050 litang'oa nanga mida ya saa 3 asubuhi. Mbio za umbali wa kilomita 10 za Expressway zilizo na washiriki 6550 zitaanza saa 4 asubuhi, huku kilomita 5 zilizo na washiriki zaidi ya 4000 zikianza saa 5 asubuhi. Barabara kadhaa za kutoka na kuingia katikati ya jiji sawia na barabara kuu za Uhuru na Waiyaki Way zitafungwa kuanzia leo usiku wa manane hadi kesho saa 8 adhuhuri.
Uhuru Highway, both sides will be closed. Kenyatta Avenue, Haile Selassie, City Hallway. City Hallway is where the event will going to start. Therefore, we shall go to close City Hallway.
Washindi wa mbio za kilomita 42 watatuzwa shilingi milioni 3.5, nafasi ya pili milioni 2.25 na washindi wa shaba watapokea shilingi milioni 1.5. Mbio hizo zinalenga kutangaza jiji la Nairobi, huku Kenya ikiwania kuandaa mashindano ya riadha duniani ya mwaka 2029 au yale ya mwaka 2031.